Shilawadu, Shilawadu, nawaona nawaona, mnakula tu ubuyu.
Ah, vipi mwanangu? Ah, oya. Oya vipi? Oya vipi?
Wewe nyuki wewe.
Blaza, naomba ubuyu. Vipi?
Sasa mwanangu, unavyokuwa unazungumzia ubuyu hapa nimeupata ubuyu kweli.
Nyuki.
Yaani ninavyokuambia kuhusu ubuyu, nina ubuyu hivi.
Jifute.
Sasa leo ngoja naanza na hii hapa.
Nauona mwingi ndio jifute.
Sikia mwanangu. Kuna huyu nani binti Hamisa Mobetto, Hamisa eh? Tunamfahamu eh? Kuna huyu binti nani? Hamisa Mobetto. Huyu binti bwana wakati akiwa na ujauzito wa nani wa Mshua Diamond Platnumz.
Baby.
Aha, kumbe nampata vizuri eh?
Namjua.
Kila siku alikuwa anapewa 500,000. 500,000 ile si 700,000, ila nina imani 500,000.
Hiyo si kwa sababu ya ujauzito wake.
Kila siku.
Umeona?
Lengo ni nini?
Naomba nigawe ubuyu, nigawe ubuyu.
Unajua mzee kulea mtoto. Nyao nyao.
Angalia sasa utanitemea bure.
Ubu mwingine sasa. Mwanangu nakumbuka msimu ule goli la tambo ile. Jamaa ikapigwa, jamaa si ilitokea wapi, kidevu si wapi, mpira ukatulia hapa, kauweka na mkono kabisa hapa chini nge.
Kafunga goli.
Hiki hapa kasogea pap kamba.
Goli.
Watu oh, chanu. Mzee mimi nakwambia ubuyu kama ni ubuyu hapo umepata ubuyu.
Hiyo ilichezwa taifa hiyo, ilichezwa taifa hiyo.
Oh. Ni kwa taifa hiyo. Nataka ubuyu. Ubuyu mwingine nao. Kuna hiyo nkanini? Ndizi bitoke. Imetoka Tabora, si Mbeya, Tabora ile. Zile ndizi bwana sasa zimezoea umaarufu hapa Dar es Salaam. Hiyo ndizi na soko.
Kweli.
Kwa hiyo kwambia hivyo. Sababu unaweza ukafanya biashara kutoka kule, ukaleta huku. Ukishazingiza pale wapi Karume. Nachukua tu mzigo mdogo ndio nini?
Wale wafanyabiashara wale wadogo dogo wanakuja kuzijumua pale pale, mzigo wako unatoka. Umeona mambo yanakuwa yanaenda.
Wao ndio.
Ndio utanitemea sasa, ustaarabu ndugu yangu.
Mimi nikupe ubuyu mwingine, ubuyu mzuri sasa. Mwanangu unajua nini? Bado wakati sijamalizia, kuna lile swala kutembea kwa miguu. Kutembea kwa miguu kutoka hapa kwenda kumfuata demu wa mtu wapi? South. Si rahisi kama unavyofikiria wewe.
Ni kazi kweli.
Lakini mapenzi yanaumiza mwanangu.
Ni kweli.
Sisi ubuyu ambao tulikuwa tunao ubuyu wetu sisi ni kwamba mshikaji ana hamu, yani anatamani kwa dhati ya moyo wake kabisa atoke hapa aende akapige magoti wapi? Zimbabwe.
Alikwenda Roma huko yani. Ndio ubuyu basi.
Nataka aende Zimbabwe. Nataka ubuyu mwingine. Sasa mkono wa nini jamaa?
Sio huyo hujanipa.
Sasa kama ni hapa mimi nikwambia upo Kibaha. Leo siku gani unajua? Sabato Day. Ninapozungumzia Sabato Day kuna kwa mambo mengi mengi yanazidi kutrend ndani ya nchi ya Tanzania na nchi jirani na nini.
Yanaendelea.
Ukizungumzia ubuyu mkubwa nilionao ambao kwa saizi unaitikisa taifa zima, dunia, East Africa na nini.
Sasa sikia ndugu yangu, sikia, sikia, sikia. Wewe hapo unaongea mengi lakini nimekwambia nomba ubuyu, nimekwambia nomba ubuyu.
Njoo kwenye swala la Uhuru Kenyatta hapa nani? Raila Odinga.
Odinga. Hiyo naijua. Huo ni uchaguzi wa Kenya na yameenda hayo mambo, yameenda vice versa kabisa mpaka ikashindikana.
Ana sikiliza sasa. Nakwambia anafanyaje?
Yemo.
Anapiga kula huku, anaihamisha tu pap, watu chano wanachukua urais.
Iko pia kwako hiyo.
Yaani nchi za Afrika bwana ndo zilivyo. Nchi za Afrika. Nchi za Afrika ndo zilivyo jamangu.
Ukweli bwana. Ndio hapo.
Unataka ubuyu eh? Sababu mwingine bwana. Nataka nikwambieje? Kuna kile kibinti ulikuwa unakifuatilia kile nani? Kiana kile.
Ya yule achana naye. Wewe nimekwambia hizo story tusiziongelee.
Yule dogo bwana mimi
Mbona nilikwambia tangu siku ile?
sikiliza, alishatiwa tatizo lako nisikilizi, ashatiwa mimba na ile mimba inasemekana ni ya nani?
Wewe siku tumeonana nikakwambia hizo story za yule mwanamke usiziongelee.
Ya mshikaji wako, na yule dem pale kwa amefukuzwa. Kwa hiyo mimi nataka nikwambiaje?
Yes, sikia hizo story za wewe mwanamke achana nazo. Niga wewe ubuyu babu, tuendelee kuongea hapa.
Pale mimi nataka ubuyu. Kila ubuyu mimi nakupatia. Alafu sikufichi.
Sasa wewe ubuyu unaokuomba wewe unaokula ubuyu gani? Unaokula ubuyu gani? Mimi nakwambia naomba ubuyu, unaletea story zako. Yule mwanamke yule ana sijui kafanya nini, kapewa kibendi, kapewa mimba. Inanihusu mimi? Yule nilishakwambia mimi sitaki umuongelee.
Unavyokuja hapo ulitoka wapi? Ulivyotoka huko umekuja hapa, lengo lako ilikuwa nini? Upate ubuyu. Na mimi ubuyu kwa nime
Sikiliza mwanangu. Yaani wewe mimi tangu nimefika hapa na kuomba ubuyu afu nanipigisha story zenyewe za kiboya boya. Nimekwambia yule mwanamke usimuongelee.
wewe jamaa kumbe
Unaona unafaidi mwenyewe kula ubuyu, kula sasa mwenyewe.
nataka ubuyu mwanangu. Mimi nikajua Shilawadu.
Acha mambo ya kiboya wewe. Mimi nakuomba ubuyu unaniambia unaona ubuyu unatoka wapi?
Mimi nikajua ubuyu wa Shilawadu mwanangu, usifanye hivyo.
Mimi mwanamke. Mimi mwanamke.
Eh?
Mwanangu, mimi naogopa wangu.
Kula unenepe sasa, utanenepa ubuyu.
Wangu jamaa.
Ndio mnaisha kuwa wambea nyie.
Shilawadu, shilawadu, nawaona nawaona, mnakula tu ubuyu.